Dr. Hussein Mwinyi ndiye atakuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar.
Mtazamaji wa ZinjibarTV, zoezi gumu la kumpata mgombea ndio limemalizika na ndio hivyo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mpeperushi wa bendera ya CCM katika uchaguzi, akimaliza mchakato wa nafasi hiyo ulioanzia tarehe 15 hadi 30 Juni mwaka huu, lililoshirikisha takriban wagombea 32. ZinjibarTV ikiwa sambamba na tukio hilo na mara baada ya zoezi hilo kumalizika, ikazungumza na baadhi ya viongozi akiwemo Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda,
Katika nafasi hizi watu wanatujua zaidi kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Naona. Sasa mimi nimebahatika kufanya kazi na Mheshimiwa Mwinyi kwa kipindi kirefu na namfahamu kama mtu mwadilifu sana. Ya, mtu ambaye hana makuu, ni mtu muda mwingi utamwona ni mtu wa kawaida tu, lakini unapokuja kwenye utendaji unamkuta yuko imara sana. Na serikali zote ukifika mahali ukaaminika kukabidhiwa wizara inaitwa ulinzi na usalama wa nchi, ujue kwa kweli umeaminika sana. Kwa hiyo nadhani ana sifa za kutosha kuweza kushughulikia mambo mbalimbali atakayotusibu. Lakini la msingi ninaloliona kwake ni hili tatizo ambalo kwa miaka mingi linatutesa la makundi. Lakini yeye alivyo unamuona ni mtu ambaye kwa makundi, kwa maana makundi ya kisiasa, amejitahidi sana.
makada ambao baadhi yao walishiriki katika mchakato wa kuchukua fomu na kuwania nafasi hizo, pamoja na wadau na makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi.
Nimepokea matokeo kwa moyo mkunjufu, na katika maisha yangu niko kwenye siasa kwa muda wa miaka kama 20 hivi, sijapata kuona uchaguzi uliofanywa katika hali ya uwazi kuliko huu. Sasa matokeo haya yanaakisi ile aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema bismillahirrahmanirrahim, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Analoliandika Mwenyezi Mungu haliwezi kubadilika, litakuwa kama alivyolitakaliwe. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka na mimi nayakubali kwa moyo mkunjufu.
Ya uchaguzi kwa kweli CCM inastahiki kupongezwa. Ni chama kilichopevuka, chama ambacho demokrasia yake haina shaka. Uchaguzi huu wa nafasi moja ulikuwa umevuta wanachama 32. Kwa vigezo vyetu Tanzania ni idadi kubwa, lakini ulivyokwenda hakuna mtu ambaye aliumia. Sote tumetoka, kila mtu alipata staili yake, na naamini chama pia kimeridhika na mchakato wenyewe na wanachama kwa jumla. Kilichobaki ni waombe wagombea wenzangu ambao tulikuwa kwenye zoezi hili, tuachane na timu zetu, tuwashukuru waliotusaidia, lakini tuwaambie kazi yetu imekwisha, tuvunje makundi na turudi kwenye mchakato wa CCM ili kuhakikisha chama kinashinda.
Leo tumekamilisha mchakato huu, tumempata mgombea ambaye sote kwa pamoja tunaenda naye pamoja, na lengo letu ni moja tu, kukamata dola kwa upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania au jamhuri kwa ujumla. Na naomba niwahakikishie wa Tanzania kwamba Zanzibar tunaenda kushinda kwa kishindo, na hapa kwenye jamhuri utashinda kwa 100%. Tumejipanga na tuko tayari kupambana kuhakikisha kwamba Dr. Mwinyi anakuwa rais wa Zanzibar.
Umeenda vizuri toka hatua za mwanzo za uchukuaji wa fomu. Chama kiliweka wazi kwamba kila anayehisi ana uwezo wa kugombea nafasi hii kachukue fomu, afate masharti, ajaze, apate wadhamini na kurudisha. Na nashukuru karibu wanachama wa CCM 32 tulichukua fomu hizo. Mmoja alijitoa na 31 tumekamilisha taratibu za ujazaji wa fomu na tukarudisha. Chama kikaendesha utaratibu wake kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa na chama. Wakapatikana wanachama watano ambao wameingia kwenye tano bora, ambao hao walipitishwa na kamati maalum ya Chama cha Mapinduzi, kamati maalum ya halmashauri kuu iliyoketi kule Zanzibar. Baadaye mchakato unaofuata ukawa ni kupata tatu bora, na tatu bora hizo zimepatikana, Zimepatikana kwa uwazi kabisa kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa na chama. Na nashukuru leo tumempata mgombea wa urais wa tiketi ya CCM kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, lakini pia kesho tutampata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo mchakato wote umekwenda vizuri, na mimi niseme kwamba naishukuru sana demokrasia iliyomo ndani ya chama chetu. Ni demokrasia iliyokomaa. Kila kitu kimefanyika kwa uwazi kabisa, kama mlivyoshuhudia kwenye uchaguzi huu, hapakuwa na kificho chochote. Wajumbe wa halmashauri kuu wamechagua kwa ridhaa zao, kwa hiari yao, na tumempata mgombea. Na kama ilivyokwisha kusemwa kwamba sisi sote 31 pamoja na yule mwenzetu aliyejitoa, sasa tunaungana kwa pamoja kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi mkuu mwaka huu.
Na mtazamaji wa ZinjibarTV, kama ambavyo tulikwambia awali kwamba tutakuwa tukikuletea hatua baada ya hatua katika zoezi zima hili la kumpata mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ujao wa mwaka 2020 au katika uchaguzi wa Oktoba 2020, kutoka tokea wajumbe wanatoka Zanzibar mpaka wamefika Dodoma. Na hapa ndo punde tu tumetoka katika zoezi hilo la kumpata mgombea ambaye atapeperusha hiyo bendera, na wewe ni shuhuda na nadhani kwamba umefahamu kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi, mtoto wa rais wa awamu ya tatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo ambaye amepata dhamana hiyo ya kupeperusha bendera ya Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huo ujao. Kutoka katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Dodoma, katika jiji la Tanzania, mimi ni Bakari Mshauri wa ZinjibarTV. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.